Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. Bado tungali tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani katika Suratu Naba. Tulikuwa tukizungumza katika darasa iliyopita, inna lilmuttaqina mafaza. Aya hii, hakika wamchao Mwenyezi Mungu watakuwa na mafanikio makubwa. Na tukasema ya kwamba mafanikio hapa si kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa huko akhira peke yake, lakini ikithibitika takwa ya mja mbele ya Mola wake, mafanikio haya Mwenyezi Mungu anakusudia kumuonyesha mja wake tangu hapa duniani kwanza. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwa harfu ya hakika, inna, bila ya shaka, kwa hakika, lilmuttaqina mafazan, kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu kuna mafanikio mengi, kuna kufaulu kukubwa. Katika darsa iliyopita tulitaja baadhi ya mafanikio ambayo wamewahi kuyapata waliokuwa wamemcha Mwenyezi Mungu kweli kweli, kama tulivyotaja kisa cha Ibn Junaid. Kwa ufupi ni kwamba aliambiwa na ustadhi wake, mimi sitaweza kuendelea na darasa na kuwakilisha wewe mwanafunzi wangu, uende ukaishike darasa. Ibn Junaid akamwambia shekhe wake, mimi naogopa kukaa katika nafasi hiyo, na ninachokiogopa ni aya za Qur'ani kama tatu hivi. Naogopa kauli ya Mwenyezi Mungu, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Kauli hii naiogopa sana, kwamba Mwenyezi Mungu anasema nyinyi wanavyuoni mnawaamrisha watu wema na mkazisahau nafsi zenu, na ilhali nyinyi mwasoma kitabu, tuseme ndiyo hamna akili. Na pia ninaogopa aya nyingine, ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi ambao mmeamini, kwa nini mnayasema msiyoyafanya? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, umekuwa ni uchukivu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuyasema maneno ambayo nyinyi msiyafanye.
Na pia ninaogopa kauli ya Mwenyezi Mungu nyingine iliyokuja kwa ulimi wa nabii wake Shuaib alipokuwa anaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum ilayhi au ila ma anhaakum anhu, na wala mimi sitaki kuchukua nafasi yenu nyinyi kwa yale mambo mabaya ambayo mimi ninakukatazeni, si kwamba ninakukatazeni nyinyi niyafanye mimi. Aya hizi tatu mimi naziogopa. Shekhe wake akamwambia basi jishauri, lakini mimi nakuona wewe ndio unaofaa. Usingizini Ibn Junaidi akajiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, akamwambia Ibn Junaidi, mimi nakupa sasa amri nakupa mimi, nenda ukashike darsa ya mwalimu wako. Alipoona kwamba amri ya mtume imekuja usingizini kwa uhakika, basi alikuwa tena hana la kufanya, akaamua akashike darsa. Alipokwenda kushika darsa, kuna mmoja katika watu wanaoabudia moto alipopata habari kwamba Ibn Junaidi ndiye atakayefundisha darsa hiyo, akawaambia wafuasi wake kwamba mimi nina masuala nitakwenda kumbandika nayo kiasi cha kuufedhesha Uislamu na yeye mwenyewe. Nikiweza kumwangusha mwalimu wao mbele yao, basi nimeiangusha dini. Alipofika hali ya kuwa amevaa mavazi ya Kiislamu, kuonekana kama ni mtu wa heshima kubwa, wakati darasa inataka kuanza, akainua mkono atakuuliza, akamwambia, mimi ustadhi, ninalo suala linanikereketa katika moyo wangu. Akamwambia uliza. Akamwambia kuna kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru binuri llahi, uogopeni utambuzi wa mwenye kuamini, kwani yeye mwenye kuamini huwa anaangalia kwa msaada wa nuru ya Mwenyezi Mungu. Nini maana ya maneno haya? Hii firasa ni kitu gani? Yule Ibn Junaid akapewa ilham na Mola wake ya kwamba huyo anaokuuliza sasa si Muislamu, ingawa kavaa nguo za Kiislamu na suala lake amekusudia kukuadhiri, kwa hivyo mjibu sasa. Jawabu akamwambia, jawabu ya maneno hayo ni wewe mwenyewe kwanza uitamke shahada, kwa sababu wewe hapo ulipo si mu'min. Kwanza itamke shahada, ndio jawabu yake hiyo. Ikawa amekashifika yeye yule bwana, akajulikana pale kwamba kumbe kaingia hali ya kuwa si Muislamu, na ilibidi atamke shahada kweli, kwa sababu ya kuona kwamba huu ndio ukweli wenyewe. Hii ndiyo baadhi ya kufaulu wanakokupata waumini wanapomcha Mwenyezi Mungu. Mambo yao yote yanakuwa yamekamatwa na Mwenyezi Mungu, usukani anao Mwenyezi Mungu. Hata kama zinapangwa njama za ubaya, basi Mwenyezi Mungu huwavua na kuwatengenezea kila jambo lao. Inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya hapo tukawahi kuingia katika nukta nyingine ili kuonyesha uzito wa aya hii na ukweli wa Qur'ani ulivyo, kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu hakika hayana shaka. Nukta ya pili yenye kuthibitisha inna lilmuttaqina mafaza ni kwamba siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tulikuwa tumekaa na Mtume wa Mwenyezi Mungu siku moja, basi tukausikia wahi unavuma katika uso wa Mtume kama namna ya sauti ya nyuki wanavyovuma. Sisi tulifahamu kwamba pale Mtume anapewa wahi, kwa sababu tushazoea wakati zinapokuja aya tushazoea kuwa anakuwa na namna fulani fulani Mtume. Bwana Mtume akanyamaza kimya hata wahi ulipomalizika. Mtume kwanza kabla ya kusoma zile aya zilizoshuka akaomba dua, akasema Allahumma akrimna wala tuhinna wazidna wala tankusna wansurna wala tansur alaina wa kun lana wala takun alaina warfa'na wala tad'ana.
Qulna khairan ya Rasulullah. Sayyidina Umar anasema tukamwambia Mtume, inshallah iwe kheri tupu katika aya hizo zilizoshuka sasa, kwa kuwa wewe umeomba dua hizo. Ndipo bwana Mtume akawaambia masahaba, zimeteremka kwangu hivi sasa aya 10 ambazo kama mu'min atakamatana nazo aya hizo, basi mimi namchukulia dhamana ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu, tena katika daraja ya juu ya Firdausil A'la. Hapo Mtume akaanza kuzisoma aya hizo kwa kuanza na qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu wenye kuamini. Hii ni sawa sawa na kusema inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wamefaulu wenye kuamini. Na harufu ya qad kwa hapa harfun yufidu tahqiq alfalahi, ni harfu inayofidisha uhakika wa mafanikio kama inavyofidisha inna lilmuttaqina mafaza kule katika sura nyingine. Maa anna alhukma wa kaunuhu sadiran min Allah, pamoja na kwamba hukumu hii kuwa kwake inatokana na Mwenyezi Mungu, huyo Mwenyezi Mungu anazidi kuithibitisha kwa kuweka nyuma yake qad. Laisa fi hajatin ila tahqiqin wala tawkidin, kwa kuwa hukumu yenyewe inatokana na Mwenyezi Mungu, hakukuwa na haja ya kuwekewa na vyombo vya viapo na vyombo vya kuthibitisha, kwa sababu msemaji ni Muumba, msemaji ni Mwenyezi Mungu. Waumini wana hakika Mwenyezi Mungu hasemi jambo la maskhara. Lakini rabbaka, lakini Mola wako yuridu an yakula laka, anataka akwambie wewe mja, innahum muflihuna la mahala, hakika wao waumini wenye kumcha Mwenyezi Mungu ni wenye kufaulu, hakuna vinginevyo, lazima watafaulu. Kufaulu huko kutaonekana katika maisha yao ya kidunia, na vile vile kufaulu huko kutaonekana katika maisha akhira baadaye. Lianna alladhi hakama lahum bilfalahi, kwa sababu yule ambaye amehukumu kwa hao waumini kwa mafanikio hayo, huwa man la yaghfalu wala yanamu, ni yule ambaye haghafiliki wala halali. Aflahu, waumini wamefanikiwa, wamefaulu, wafazu na wamefuzu, wasaidu na wamekwisha kupata wema. Almu'minuna, waumini wenyewe, alladhina amanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kuamini kwenyewe hapa ni kumamini Mwenyezi Mungu vilivyo na kuwaamini malaika wake kwamba wapo viumbe katika ulimwengu huu waitwao malaika, na tena wanatakiwa waumini hao malaika kwa sifa zao zilivyo, wasiwaamini kwa vile wanavyotaka wao. Wawaamini kuwa ni malaika, ni viumbe tu. Hakuvitaja Mwenyezi Mungu kuwa ni wanawake au wanaume. Ni viumbe ambao havina sifa ya kuoa au kuolewa, viumbe ambavyo havina sifa ya kutamani, viumbe ambavyo havina sifa ya kusema uongo. Ni viumbe ambavyo kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Hawaitakidi hivyo mtu malaika. Na pahala palipotajwa kwamba wana nguvu, aamini mtu kwamba malaika wana nguvu kiasi ambacho anatosha mmoja tu peke yake kwa binadamu wote tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Wa kutubihi, na vile vile waumini wenyewe ni wale wanaoamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, kila liloandikwa humo wanalithibitisha kwa maneno na vitendo. Wa rusulihi, na wanaamini mitume yake Mwenyezi Mungu kwa yote waliokuja nayo. Wal yaumil akhiri, na wanaamini siku ya mwisho. Wa amanu bil qadari, na wakaamini vile vile kudra ya Mwenyezi Mungu. Amanu bil qadar, hayo ndiyo mambo ya kuaminiwa. Qad aflaha almu'minun lamma dakhala alhabibu almustafa sallallahu alayhi wasallam, Siku moja wakati alipoingia Bwana Mtume ala jamaati almu'minina dhata yaumin, kwenye kikundi cha waumini siku moja, wasalahum hadha suala, aliwauliza masahaba suala hili lifuatalo, ili tuipate hiyo faida ya kusema Mwenyezi Mungu kad aflaha almu'minun, na ili tuipate kuithibitisha aya nyingine ya Qur'ani tunayoishi nayo, inna lilmuttaqina mafaza. Mtume aliingia kwa masahaba siku moja akawauliza suala hili, waqala lahum amu'minuna antum, hivyo nyinyi masahaba wangu mmeamini kweli nyie? Amu'minuna antum, nyinyi kweli waumini? Qala Umar, Saidna Umar akajikaza. Wengine wamenyamaza kimya, hawajui mtume amekusudia nini. Wengine wamejawa na hofu, pengine mtume kishateremshiwa aya za Qur'ani, kutajiwa baadhi yao wanafiki na hivi na hivi, wanajogopea watu. Saidna Umar akamjibu mtume akamwambia, naam ya Rasulullah, ndiyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sisi wenye kuamini. Faqala al-Habibu al-Mustafa, kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa kupewa ujumbe huu wa mwisho, akamuuliza Saidna Umar, ikiwa kweli mmeamini, fama haqiqatu imanikum, nini hakika ya imani yenu? Hebu nithibitishieni kama mmeamini kweli. Qala Umar bin Khattab, Saidna Umar bin Khattab akasema, nasbiru ala albalai, hakika ya imani yetu ni kwamba sisi tuko tayari kusubiri mitihani yoyote migumu, wanarda bilqada, na tunaridhia kwa uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Kudura ya Mwenyezi Mungu inapoanguka kwetu, tuko tayari kuiridhia kwa mazuri na mabaya, hatutolaumu, hatutoona tumeonewa, na kama makosa itakuwa makosa ni yetu sisi, Mwenyezi Mungu anatulea tu kututia adabu kwa hayo aliyotupa. Nasbiru ala albalai, ushahidi wa imani zetu ni kwamba sisi tunasubiri mitihani, tunasubiri mabalaa, wanardha bilqadai, na tunaridhia uamuzi wa Mwenyezi Mungu, wanashkuru fi rakhai, na tunashukuru wakati wa raha. Je, kwa hayo hatujawa bado sisi wenye kuamini kweli kweli? Faqala alhabibu almustafa, hapo bwana mtume akamwambia, mu'minuna wa rabbul Kaaba. Nilikuwa nikitafuta habari hiyo kwa wafuasi wangu kama wanayo. Ikiwa mmeamini na ushahidi wenu ni kwamba mko tayari kusubiri mambo magumu na mko tayari kuridhia uamuzi wa Mwenyezi Mungu ataokupeni, na vile vile mtaonyesha kuwa mnashukuru wakati wa raha, basi mimi nakwambieni mu'minuna, nyinyi ni wenye kuamini, wa rabbul Kaaba, na mnaapa kwa Mola aliyojenga nyumba hii ya kuabudiwa yeye. Nyinyi ni waumini, tena mnaapa wa rabbul Kaaba. Haqiqatul imani, basi kwa hivyo hakika ya imani inayowapeleka watu kwenye takwa mpaka wakapata kule kufanikiwa tunakokuzungumza katika aya kwenye sura Nabai, inna lilmuttaqina mafaza, lazima imani iwe imethibitishwa na mambo haya matatu: sabrun wa shukrun wa ridha. Imani lazima iwe na kusubiri, asiwe mtu jambo dogo linamvunjia imani, na halafu awe na kushukuru wakati Mwenyezi Mungu anapompa mafanikio. Na kushukuru maana yake ni kuzitumia zile neema kwa namna Mwenyezi Mungu anavyoridhia. Huko ndo kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, na kila alichopewa mtu ikawa anakitumia pahala pake. Waridha, na kuridhia maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwa lolote analompa mja wake, ni kwamba anaridhia, haone kama Mwenyezi Mungu anaharibu, ila anaridhia maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Sabrun ala albalai, kusubiri juu ya mabalaa, wa shukrun fi rakhai, na kushukuru katika raha, wa ridha bilqadai, na kuridhia kwa uamuzi wa Mwenyezi Mungu.
Haqiqatul imani, hakika ya imani iko katika mambo hayo matatu. Mtume alipotajiwa na Saidna Umar, ushahidi wa imani zetu ni mambo haya, alithibitisha moja kwa moja na akaweka na kiapo ndani yake, mu'minuna wa rabbul Kaaba. Kwa hivyo nyinyi ni waumini na ninaapa kwa Mola wal Kaaba. Wayuhadithuna maulana fi lhadithi lqudusiyi ani sabri fayaqul, na kuhusu kusubiri katika misukosuko anatuhadithia Mola wetu mtukufu katika maneno matakatifu, hadithi al-Qudsi al-Jalil, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha bitalaitu abdi, wakati mimi ninapomjaribu mja wangu, bibalain, kwa mtihani wowote mzito, fi malihi, ikiwa ndani ya mali yake, au waladihi, au mtihani huo nikauweka kwa mwanawe, au nafsihi, au mtihani huo nikauweka kwa nafsi yake yeye mwenyewe, ama nikamuondolea macho kuona, au nikamuondolea mguu mmoja nikautoa, au nikamuondolea mkono nikautoa, au mali yake yote ikangamia, au mwanawe nikampa mtihani wowote ule. Idha bitalaitu abdi, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kursi jalil, wakati nitapomjaribu mja wangu bibalain, kwa mtihani wowote mgumu, mtihani huo fi malihi, nikauweka kwenye mali yake, au waladihi, au kwa mwanawe, au nafsihi, au kwa nafsi yake. Fastaqbala dhalika, na akayapokea huyo mja mambo hayo mazito, bisabrin jamilin, kwa subira iliyokuwa njema, subira ambayo hakuvunja imani mtu, hakubabaika, hakutetereka, akawa anafahamu makini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amempa mtihani ule na anapimwa, anatizamwa kwenye mtihani ule atakuwaje. Fastaqbala dhalika bisabrin jamilin, akayapokea hayo kwa subira njema. Mwenyezi Mungu anasema istahyaitu minhu yauma alqiyama, basi ninamuonea haya kwa mtu huyo siku ya Kiyama, an ansiba lahu mizanan, kumkunjulia mezani ya kupima amali zake njema na mbaya, namtahayaria sana. Au anshura lahu diwanan, au kumkunjulia daftari lake la amal, akaona baadhi ya mijidhambi yake, namuonea haya sana kumfanyia hayo. Badili yake wa udkhiluhu aljannata bighairi hisabi, mtu kama huyu mimi humuingiza peponi bila malipo, bila hisabu, bila hisabu kwamba ulifanya hivi, simuonyeshi kitu. Kumuonyesha nitamuonyesha akiwa siri peke yake, na yote madhambi yake ni kwamba nimeyasamehe. Wa udkhiluhu aljannata, na huwa ninamuingiza peponi mtu kama huyu bighairi hisabin, bila ya kumhisabia. Lakini sabrun ala albalai wa shukrun fi rrakhai waridha bilqada. Hakuna hata moja katika hayo lililokuwa la mchezo mchezo. Hakuna jambo jepesi katika hayo kwamba yoyote anaweza akafanya. Kusubiri katika mambo mazito ni mambo magumu. Kushukuru kwa wakati wa raha ni mambo magumu. Akijaaliwa hivyo mtu amshukuru Mwenyezi Mungu sana anapompa neema, akamuona anamshukuru Mola wake kuzitumia katika namna anavyotaka Mwenyezi Mungu. Si rahisi mtu kupewa neema akabaki anamshukuru Mola wake. Mara nyingi neema humpeleka mtu pabaya, na wala si rahisi mtu kuridhia maamuzi ya Mola wake. Anaendelea Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi anasema, wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la ukhriju abdan min ad-dunya, mimi simtoi mja yoyote katika dunia. Na mja huyo kwa bahati, wa uhibbu an arhama, na nikawa ninapenda kumrehemu kwa uchamungu wake, kwa juhudi yake, kwa bidii yake. La ukhriju abdan min ad-dunya wa uhibbu an arhama, simtoi mimi mja duniani na ikawa nataka kumrehemu, hatta uwafiahu bikulli sayyi'atin, mpaka kwanza nimlipe kwa kila jambo baya Kana amilaha, ambalo yeye alikuwa akilitenda, nimlipe nini hapa duniani? Kwanza nimlipe sukuman fi jasadihi, nimlipe ugonjwa ndani ya mwili wake kwanza, nimtizame atasemaje, nimtizame atasubiri vipi, nimtizame atakuwa ana mawazo gani yeye na Mola wake. Wakati Mwenyezi Mungu anapotaka kumrehemu mja wake, hamuondoi duniani ila kwanza amlipe mabaya aliyoyafanya, ende kwa Mola wake hana kosa. Na kumlipa kwenyewe ni kumpa maradhi ndani ya mwili wake. Muumini aelewe maradhi yanapokuja ndani ya mwili, anatakiwa amkumbuke Mwenyezi Mungu sana wakati ule. Pengine wakati wa siha maisha yake hakupata kumtaja Mungu, hakufikiri mambo ya ibada, hakujua uungu, lakini sasa ulimi wake angalau utakuwa ya Allah, ya Rabbi, subhanallah, namna hiyo. Na sasa angalau atakuwa nakumbuka, hebu nde msikitini mie, pengine maradhi haya ndo moja kwa moja. Basi hata uwafiahu, simtoe mja duniani wakati nataka kumrehemu mpaka kwanza nimlipe bikulli sayiatin kana amilaha, kwa kila ubaya ambao alikuwa akiufanya nimlipe sukuman fi jasadihi, ugonjwa ndani ya mwili wake, au iktaran fi rizqihi, au nimpe ukame katika riziki yake, yani nimuondolee mapato, au musibatan fi malihi au waladihi, au nitampa msiba ndani ya mali yake au mwanawe. Hayo mambo Mwenyezi Mungu anayafanya daima ikiwa mja wake anataka kumrehemu, ende mbele ya Mola wake hana mzigo wa madhambi, humfanyia haya kwanza duniani. Lakini atakwenda hana madhambi ikiwa atakuwa anajua kwamba sasa wakati wangu wa kupima, sasa ndo mtihani wangu, sasa nitafanya nini, sasa nitasema nini. Ikiwa ataelewa hayo, akivuka hapo basi. Tena Mwenyezi Mungu anaendelea kusema mtihani wenyewe hautakuwa ni mtihani wa kumgusagusa kidogo, inategemea uzito wa madhambi aliyoyafanya. Hatta ablugha minhu mathaqila dhar, mpaka mimi niwe nimemfikishia mizigo mizito ya madhara kwa kumlipa kule, mpaka nione kwamba nimemfikishia mizigo mizito ndani ya ule ugonjwa au ndani ya ule umasikini au ndani ya kule kumfanyia mtihani kwa mwanawe, mpaka niwe nimemtia kwenye msukosuko mkubwa. Fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalik, sasa ikabahatika kwamba yule mja alifahamu kama anasafishwa sasa, maana almaradhu yaghfiru dhunub, Mtume anasema maradhi yanasamehe, yanafuta madhambi. Sasa kwa bahati yule mja alielewa kwamba sasa mimi ninasafishwa, akasubiri kwenye maradhi yale, yakafutwa madhambi yake yote baina yeye na Mola wake. Anasema Mwenyezi Mungu, fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalik, litakapobaki ovu moja baada ya hayo yote yamefutwa, liko moja haliwezi kuondoka, pamoja na kupewa mzigo wa maradhi, pamoja na kutikiswa katika mali, pamoja na kufanyiwa mtihani kwa wanawe, bado limebaki kosa moja halifutiki, kubwa mno. Mwenyezi Mungu anasema hapo, shaddadtu alaihi sakaratul mauti, humfanyia uzito katika ile sakarati mauti, hatta yalqani kayaumi waladathu ummu, wakati wa kutoka roho pale pale ninambinya zaidi, pale ninampa uchungu mkubwa zaidi. Likibakia kosa moja halikuweza kufutwa kwa mitihani ya maradhi na mitihani ya mali na mitihani ya watoto. Fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika shaddadtu alayhi sakarati almauti hatta yalqani, ili akutane na mimi kayaumi waladathu ummuhu, kama siku alozaliwa na mama yake, yani hana dhambi hata kidogo. La ukhriju abdan min ad-dunya wa uhibbu an arhama, simtoi mimi mja duniani na nikawa nataka kumrehemu, hatta uwafiyahu bikulli sayiatin, mpaka kwanza nimlipe kwa kila uovu kana amilaha, alokuwa akiufanya, sukman fi jasadihi, ugonjwa ndani ya mwili wake, au iktaran fi rizqihi, au umasikini katika riziki yake, au musibatan fi malihi au waladihi, au msiba ndani ya mali yake au ndani ya mwanawe. Hatta ablugha minhu mathaqila dhar, mpaka nimfikishie mizigo mikubwa mno ya madhara. Fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da sabrun ala albalai wa shukrun fi rakhai wa ridha bilqadai. Hapo ndipo mtu anapokuwa ameamini kweli, na hapo ndipo anapoitwa yeye mcha Mungu, na hapo ndipo atapokuwa yeye anazungumzwa na Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza au qad aflaha almu'minuna, mpaka awe namna kama hiyo. Akiwa ni mwepesi mwepesi, basi bado yeye si anaozungumzwa na Qur'ani hapo. Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, hapa itabidi tumtaje miongoni mwa watu wenye mfano mzuri sana walipopewa mitihani hii tunayoizungumza, na akapata sabrun ala albala. Bali mitume wamepotokea watu tu katika matabiina, na Urwa ana nasabu moja kubwa mno. Ummuhu Asma binti Abi Bakri, mama yake ni bibi Asma, Asma mtoto Abi Bakr ni Siddiq. Abuhu, na baba yake Az-Zubair bin Awam, ni Zubair bin Awam. Abu Bakr ni Siddiq na Zubair bin Awam ni katika watu 10 waliobashiriwa pepo wenyewe hai. Urwa huyu wakati mfalme wa majini amebebwa katika kiti cha enzi na majini wadogo wadogo, anapelekwa katika nafasi ambayo mara nyingi hupenda kukaa makaburini. Siku moja alipita bwana mmoja makaburini mle, ghafla usiku akasikia sauti, viumbe wanazungumza, wanakuja na taa inawaka hivi moto moto mbele unaongoza hivi, na halafu akaona ya kwamba mmoja inaonekana kama kwamba kabebwa na wenziwe, anaona maruirui, si safisafina, kama vivulivuli hivi, lakini ishara ni kwamba kabebwa. Wakaja naye mpaka akafika pale akamuweka. Huyu bwana akakaa kimya, akaona nitajificha kwanza hapa nini. Sasa yule mfalme wa majini akawaambia majini wadogo wadogo, mashetani wale, nani ataweza kunikamatia Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam? Kila mmoja pale mie mie mie, akaambia hapana, sio namna hiyo. Nakwambieni hivyo kwa sababu Urwa mimi mwenyewe amenishinda. Nyinyi nani kuruti nyinyi? Mimi mwenyewe kanishinda Urwa. Nakwambieni hivyo kwamba nataka nikupeni habari. Kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu hamuwawezi, wacheni kushughulika nao, katafuteni vijitu jitu vyepesi vyepesi, ukimuonesha kitu kidogo tayari kukufuata. Lakini kuna baadhi ya viumbe hamuwawezi. Yule bwana aliojificha makaburini akawa amekaa makini kusikiliza, huyu Urwa ndo nani huyu aliokuwa mkubwa wa majini ameshindwa. Wale majini wadogo wadogo wakamuuliza amekushindaje? Akamwambia Urwa anayo dhikri anaitaja wakati ninapotaka kumwendea kumdhuru au kumbabaisha au kumpoteza, dhikri hiyo sisi majini inatuyayusha, hatuwezi kumkabili. Anayo dhikri, anasema. Yule bwana akahifadhi maneno yale, alipoondoka pale akamsaka Urwa mpaka akajulishwa utampata pahala fulani. Akamtafuta Urwa mpaka akampata, akamwambia Urwa, nimekutafuta muda mrefu. Akamhadithia mkasa wote ule.
Mimi nilikuweko makaburini nikashuhudia hivi na hivi na hivi. Ni kwamba mkubwa wa majini amesema kwamba wewe huwezekani, unayo dhikri na kuomba Urwa kwa haki ya Mwenyezi Mungu, nifundishe na mimi dhikri hiyo. Nataabishwa sana mimi na viumbe hivi, wananitesa na wananihangaisha. Urwa akamwambia sina dhikri kubwa sana isipokuwa mimi huwa ninasema kila siku asubuhi na jioni, huwa ninasema amantu billahi wahdahu wa kafartu bijibti wal taghut wastamsaktu bil urwati alwuthqa la infisama laha. Huwa ninasema nikiamka asubuhi na jioni vile vile kabla ya kulala, amantu billahi wahdahu, nimemwamini Mwenyezi Mungu mmoja, wa kafartu biljibti wat taghut, na nimekanusha wote mashetani na mataghut, wastamsaktu, na nimeshikamana bilurwati alwuthqa, na ile kamba madhubuti, alladhi la infisama laha, ambayo haina kutenguka haina kukatika. Hiyo mimi ndio nilionayo. Ikawa ile bwana naye vile vile ameikamata hiyo. Hapo sipo tunapotaka kubainisha subira ya Urwa basi bali hizo ni katika baadhi ya sifa zake tu Urwa, lakini kiini cha maudhui ili tuithibitishe aya ya Qur'ani, kufanikiwa kwa waumini ni tokea duniani, pindi wakiwa wacha Mungu ni tokea duniani, na halafu kule akhira wanakwenda kukamilishiwa, kumaliziwa tu, lakini mambo yanaanzia hapa kwanza. Na ilivyokuwa mu'min anapenda aone makarama ya Mola wake, aone muujiza ya Mola wake, hebu na au practice ucha Mungu kiasi anavyouweza, Mwenyezi Mungu atamuonesha baadhi ya mambo mbele ya macho yake, astaajabu sana. Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu at-tabi'i al-jalil, hata sahaba yeye ni katika waliofuatia baada ya masahaba, lakini alikuwemo katika karne tatu bora sana ambazo Mtume kazitaja. Usiba saquhu bisaratan, muundi wake mguu wake mmoja Urwa alipokuwa mtu mzima ukaja ukapata maradhi ya kensa, akawa na donda ndugu, akawa na kensa kwenye mguu wake. Faqala lahu al-atibba'u, madaktari wakamwambia, ya Urwa, ewe Urwa, la alaja laha illa qat'iha. Urwa, mguu wako kwa namna ulivyo, haya maradhi yamekwisha kukula wewe siku nyingi kwenye mguu wako, umechelewa kutuonesha sisi mguu huu, na hakuna matibabu ya manufaa kwenye mguu huu ila kukatwa mguu huu, na kama haujakatwa sumu hii sasa inakwenda na itaingia tumboni, itakwenda itaingia kwenye moyo, itapanda kila pahala, na huna maisha tena Urwa, itabidi mguu ukatwe huu. Famadha yafalu Urwa, atafanya nini? Innahu amama qada'in, hapa sasa Urwa yuko mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu, yuko mbele ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu, kampa jambo mja wake, anamjaribu. Mwenyezi Mungu anasema mimi simuondoi mja duniani wakati ninapenda nimrehemu, kama ana baadhi ya mambo ya madhambi mpaka nimlipe kwanza, ama maradhi katika mwili wake, au nimfanyie umasikini katika mali yake, au nimfanyie mtihani katika mwanawe. Halafu mizigo hiyo mizito ikifika pahala pagumu, limebakia kosa moja halifutiki, Mwenyezi Mungu humpa mtu sakarati mauti iliyokuwa ngumu, ili akutane na Mola wake akiwa kama siku alozaliwa na mama yake. Walqada'u qada'u llahi, na uamuzi wenyewe ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu, si kama kuna mwingine aliyempa maamuzi haya. Urwa aliitakidi moja tu kwamba Mwenyezi Mungu amempa maamuzi, hakusema kwamba mkono wa mtu, hakubabaika kuwaendea wapiga ramli kutafuta nini kimemsibu mguu ule ukawa vile. Aliamini kwamba haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Wala hilata fil qada'i illa sabr, Na katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu, akiamua jambo Mwenyezi Mungu mja wake, hakuna ujanja ila ni kusubiri. Sasa maamuzi yale ni kusubiriwa tu mpaka mwisho wake. Mwenyezi Mungu atafanya nini? Kuhangaika kufanya matibabu yaliyokubalika ndani ya Kiislamu ipo, ndio kauli ya Mtume ilipo hiyo, tadawu, fanyeni dawa Waislamu, fa inna Allaha la yad'a da'an lam yad'a da'an, Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi illa wadaa lahu shifaan, isipokuwa amewekea na dawa yake. Kuhangaika ipo, lakini maamuzi ya Mwenyezi Mungu mja ayaridhie. Sasa nini afanye Urwa? Ayajzau min qada'i llahi, apapatike katika maamuzi haya ya Mwenyezi Mungu. Ayafzau min hukmi llahi, afazaike kuikimbia hukumu ya Mwenyezi Mungu? La, abadan. Kwa watu kama hao hawana sifa hiyo ya kubabaika, kupapatika, kuvunja imani, hawana. Wa idha biurwatin yamtathilu liamri llahi, tahamaki Urwa amekuwa tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, akatwe mguu wake. Wayati, akaja kwa madaktari, lituktaa sakuhu, ili upate kukatwa mguu wake. Urwa akaja ili mguu wake ukatwe, ndivyo madaktari walivyosema, na kwamba hakuna njia nyingine ile mguu ukatwe. Wayuhawilu al-atibba'u an yu'tuhu shay'an yukhdirunahu bihi, na madaktari walijaribu wampe kitu cha kumpotezea fahamu ili watapomfanyia operation ile angalau awe hahisi, akili yake imeondoka. Wampe kitu cha kumfanya akili yake ipotee. Na wakati huo walikuwa hawana cha kutumia isipokuwa watumie kemikali ambazo ni khamr, mvinyo. Basi waliamua madaktari wafanye hivyo, hata la yash'ura bialami alqat'i, ili Urwa wakati wa kukatwa mguu wake asihisi yale maumivu ya kukatwa mguu wake. Fayaqulu Urwa, Urwa akawaambia, wallahi la utaata shay'an yaghibu aqli an dhikri llahi azza wa jalla, mimi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu sijapata kupewa wala sitopewa kitu cha kuiondosha akili yangu kwa kipindi hicho niwe simtaji Mwenyezi Mungu abadan, hilo haliwi. Kama mmeamua kukata mguu, kateni hivi hivi, uso na macho, lakini kwa mimi mnipe kitu ama nuse au ninywe, halafu akili yangu iondoke, na kipindi hicho hiyo mimi simtaji Mwenyezi Mungu kwa kuwa akili yangu haipo, hilo jambo mimi sitopewa. La utaata shay'an yaghibu aqli an dhikri llahi. Qalu, madaktari wakamwambia, famadha anta sani'un ya Urwa, sasa unakataa hapo, utafanya nini? Ni misumeno ndio tutakayotumia hapa kukata mwili wa mwanadamu, misumeno hasa. Utafanyaje? Utakustahimili wewe? Madha anta sani'un idha aradna qat'a saqik, utafanya nini Urwa tutakapotaka kukata mguu wako? Faqala lahum Urwa, bwana Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam akawaambia madaktari, idha dakhaltu fi salah, jambo jepesi sana hilo kwangu mimi, nitakapoingia ndani ya swala fanyeni kazi yenu. Ama hivi hivi kweli pengine nitataharaki kidogo, tarukaruka, takimbia, lakini nitakapoingia kwenye swala basi fanyeni kazi yenu hiyo. Wajalasat, anasema nikiingia kwenye swala lakini mningojee pale. Wajalastu liqiraati tashahudi al-akhir, wakati nimekaa kitako kusoma tahiyatu ya mwisho pale, nyinyi shughulikieni kufanya kazi yenu na mimi ninamaliza sala yangu katika tahiyatu ya mwisho pale. Faqta'u saqi, wakati ule kateni mguu wangu.
Fa innani indama akunu baina yaday llahi, kwa sababu mimi ninapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, la ara illa Allah, wakati ule mimi simuoni mwingine ila Mwenyezi Mungu. Sasa pale kama mtakata mtakwanyua kiungo changu, mimi sina habari nacho. Ninapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu pale, huwa mimi sioni lolote ila namuona Mwenyezi Mungu. Hawa wenye sifa kama hii, watu waombe kwa Mwenyezi Mungu wapate kufika daraja hizo, ndio wanaozungumzwa ndani ya Qur'ani kwamba inna lilmuttaqina mafaza au qad aflaha almu'minuna. Si mazungumzo ya mchezo yale, sio watu wowote wataingia katika mambo yale. Anasema Urwa, wakati huo mimi ninapoingia kwenye swala sina ninaomuona ila Mwenyezi Mungu. Atruhu dunya wama fiha waman fiha, huwa ninairembea dunia na kilichomo katika dunia na aliyomo katika dunia pale, kama mke, watoto, mama, baba, pale mimi ninaweka kando na kuamini na Mwenyezi Mungu. Idha dakhaltu salata, nitakapoingia kwenye swala, faqta'u saqi, ukateni mguu wangu. Fa innani indama adkhulu salata, kwani hakika mimi ninapoingia kwenye swala, la ara illa Allah, simuoni mwingine ila Mwenyezi Mungu. La ara illa Allah faqta'uha, wakati huo ukateni mguu. Ya jibalu sabri, ewe jabali la subira. Ya ridwanullahi, ewe radhi za Mwenyezi Mungu. Maneno yake nasema, idha dakhaltu salata la ara illa Allah. Watu hao ninapoingia kwenye swala simuoni mwingine ila namuona Mwenyezi Mungu peke yake. Wakati huo operesheni yenu kwa kunikata mguu ifanyeni wakati huo. Iqta'uha wa ana baina yaday llahi, ukateni mguu wangu wakati mimi niko baina ya mimi na Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wadakhala Urwatu salata, akaingia Urwa kwenye swala. Wa kanat salatuhum min namadhijin faridatin, na swala zao watu hao kutoka pale kwenye masahaba na matabiina, ilikuwa swala zao ni katika mfano wa pekee. Suila al-Imamu Hatim al-Asam, aliulizwa Imam Hatim al-Asam, mmoja katika watu wema huyu, kaifa anta idha dakhalta salata, hebu Imam tufidishe sisi unakuwaje unapoingia kwenye swala ya Imam. Angalau sisi kama hatukupata nusu yake tupate robo, mwingine apate kitu kadhaa kadhaa, angalau tupate na sisi chochote, kwa sababu tunajiona tunasali ovyo ovyo. Faqala lahum Hatim al-Asam, al-Imam Hatim al-Asam akawaambia, idha dakhaltu salata, mimi ninapoingia kwenye swala, ja'altu kaanna al-ka'bata amami, huwa ninafanya imagination, huwa ninafanya katika mawazo yangu kama kwamba al-Kaaba iko mbele yangu, najiona pale niko mbele ya al-Kaaba. Huwa ninajichukua moyo katika moyo wangu mpaka ninajiona kwamba niko kwenye msikiti wa Makka na al-Kaaba iko mbele yangu. Halafu walmautu warai, na huwa ninaona kwamba mauti yako nyuma yangu. Sijui swala hii kama nitaimaliza au ndiyo na katikati ya swala nitatolewa roho. Kila nikiswali mimi nafanya hivyo. Wasiratu tahta qadamayya, na ile sirati inayotajwa tajwa sana kwamba ni kipambanuzi cha watu kupita pahala pagumu hapo, ili mwema aokoke na mbaya aingie motoni, basi mie huwa ninaifanya iko chini ya miguu yangu, nimeikanyaga wakati ule ninavuka. Waljannata ta'an yamini, na huwa ninaifanya pepo wakati ule iko mkono wangu wa kulia. Wanara an shimali, na huwa ninauweka moto upande wangu wa kushoto. Wallahu muttali'un alayya, na Mwenyezi Mungu huwa ninasema kwamba ananiona ndani ya moyo wangu, ananiona ndani ya akili yangu, ananijua mawazo yangu, ananijua nifanyavyo. Pale nimesimama, Alkaaba iko mbele yangu, Na mauti yako nyuma yangu, na sirati iko chini ya miguu yangu, pepo upande wa kulia, moto upande wa kushoto, huku ninasema Mwenyezi Mungu ananiona. Simweki Mwenyezi Mungu mbali nikawa pale mimi nainama nikiinuka, nainama nikiinuka. Hapana, huwa ninakadiria sasa niko mbele ya Mola wangu, na Mola wangu sasa anaujua mpaka moyo wangu na mawazo yangu yalivyo. Baada ya hapo isitoshe, thumma utimmu ruku'aha wa sujudaha, kisha ninajitahidi kukamilisha rukuu zake hiyo sala na sijida zake pole pole kabisa, ma'a tumaanina. Fa idha sallamtu, na wakati ninapotoa salamu, la adri, huwa sijui mimi, aqbilaha Allahu am raddaha alayya, ameipokea Mwenyezi Mungu swala yangu hii niloiswali hivi, au ameirejesha kwangu, amempiga nayo ya uso, kwa mujibu wa kauli ya Mtume ilivyo, idha salla al-abdu fala atamma ruku'aha wala sujudaha qalat as-salatu dayya'aka Allahu kama dayya'tani. Kwani Mtume kasema ataposali mja asitimize rukuu zake wala sijida zake, swala humwambia akupotoe Mwenyezi Mungu na wewe kama ulivyonipotoa mimi. Fatulafu, swala ikunjwe kunjwe, kama tulafu thawbul khariq, kama inavyokunjwa kunjwa nguo mbovu. Thumma tudrabu biha ala wajhihi, kisha swala ile apigwe nayo mtu usoni kwake. Basi anasema Hatimul Asami, sijui pamoja na kusali hivyo Mwenyezi Mungu ameipokea swala yangu au ndo kesha nipiga nayo ya uso, huwa nimekaa mnyonge ndo nimeswali, lakini sijui kama imepokelewa au bado. As-salatu, hiyo ndiyo sala. Hao wacha Mungu ndivyo namna walivyokuwa kiswali. Swala ni kitu ambacho amhalnaha, sisi watu tuliobakia zama zetu hizi, katika kitu tulichokipuuza sana ni hicho. Wadayanaha, na tumekidhalilisha namna tunavyokitekeleza takriban ni kuondoa njiani, kwa kuwa ndo Muislamu, kwa kuwa ndo yuko mtaani, ndo jambo limebidi wajibu lifanywe, imekuwa tena mtu ni kuondoa njiani, mzigo mkubwa. Manake mambo yetu ya kidunia yamekuwa ni muhimu kiasi ambacho swala itupwe tupwe. Maa anna mraatan, pamoja na kwamba mwanamke mmoja jaat ila kalimillahi Musa, alikuja kwa yule nabii aliyesemezwa na Mwenyezi Mungu, ala nabiyina wa alayhi salatu wassalamu. Waqalat, mwanamke ametoka na kutoka mguu mosi mguu pili, amemfuatia Nabii Musa. Wakati huo Nabii Musa ndio hakimu, mtume na ndo kadhi mwenyewe. Ana matatizo yake makubwa yamemkaa katika moyo, anajiona nafsi yake ameangamia, lazima ampate mtume wa Mungu amsaidie. Alipofika akamwambia, ewe Musa, laqad fa'altu dhanban kabira, mimi mwanamke Musa nimekuja kwako, nimeifanya dhambi kubwa mno. Sasa nauliza nabii wa Mwenyezi Mungu, niambie, fahal li min taubatin, nayo toba mimi, naweza nikatubia mimi? Faqala laha Musa, Musa akamwambia, hebu nitajie kwa Mwenyezi Mungu hakuna dhambi zilizosameheka, tajie dhambi yako. Wama dhambuka ya amata Allah, mbona unasema hivyo wewe? Una dhambi gani uliofanya ewe mjakazi wa Mwenyezi Mungu? Faqalat almar'a, yule mwanamke akasema, zanaitu, mimi bwana nimezini, na baada ya kuzini isitoshe, wawalidtu au wawaladtu, na nikazaa mtoto, mina zina, kutokana na zinaa hiyo. Halafu isitoshe kwamba nimezini na kuzaa mtoto wa huyo nje ya ndoa, waqataltu ibni alladhi ataitu bihi min zina, yule mtoto nikaona atantia aibu, nikambiginya, nikamuua yule mtoto ambaye nimempata kwa njia ya zinaa. Mimi ninaweza nikatubia nikasamehewa mimi? Zanat, mwanamke amezini. Waqatalat ibnaha min zina, ametenda kosa jingine kuliko lile, amemuua na yule mtoto ambaye kampata katika zinaa.
Faqala laha Musa, Nabii Musa alikuwa na ghadhabu ghadhabu alipoambiwa na mwanamke kwamba mwanamke amazini na mtoto amemuua kwa jambo la kuua. Nabii Musa alikuwa hastahamili mara nyingi. Hata wakati alipokuwa na Al-Khadri, yule mwalimu ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia yuko mja wangu anajua kuliko wewe, alipomuona anambiginya mtu njiani kumuua, japokuwa ameambiwa asiulize jambo mpaka atapoambiwa hakika yake, aliona huyu mushkili mkubwa. Aliingilia kati tu darasa yake, akamwambia mwalimu wake, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, ala, unaua nafsi takasifu bwana bila ya kuua. Kosa hili lilikuwa linamuuma sana yeye. Mwanamke alipomwambia kazini na kamuua ile mtoto mchanga, hana kosa lolote. Faqala laha Musa, Nabii Musa akamwambia mwanamke, aghribi anna, hebu tuondokee sisi mbele yetu hapa, biwajihika, kwa uso wako huu, geuza uso wako sitaki kukuona. Khashiyata an yaakhudhana Allahu bisababi dhanbiki, Mwenyezi Mungu naogopa asije akatuangamiza mimi na wewe kwa dhambi yako hiyo, wewe kukaa na mimi hufai. Hebu ondoka kwanza, nitakufikiria baadaye jambo lako. Kwa hapa sasa hivi ondoka, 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 ondoka. Fakharajat almar'atu, yule mwanamke akatoka mnyonge sana mbele ya Nabii Musa. Bakia alainaini, ni mwenye kububujika machozi, analia kwa kwikwi, kesha angamia, anajiona mtume wa Mungu kishamfukuza. Kasifat alhali, amevunjika moyo. Wa baada ma kharajat, baada ya kutoka mwanamke mbele ya Nabii Musa, habata al-aminu Jibrilu ala kalimillahi Musa, akateremka Jibril kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, waqala lahu, kufika akamwambia, ya kalimullah, ewe mnenezwa na Mwenyezi Mungu, Allahu Ta'ala yakulu laka, Mwenyezi Mungu Musa anakwambia, hal taradtaha, umemfukuza mwanamke Musa? Hal taradtaha wa hiya turidu tauba, umemfukuza mwanamke Musa wakati hakukamatwa. Hilo kosa yeye kalifanya mwenyewe huko, hakuna wanaomjua. Imani yake sasa kishakuwa anajuta, amekuja mbele yako hali ya kuwa ametaka toba. Mimi Mwenyezi Mungu anakwambia Mola wako milango ya toba yeye hakuifunga. Umemfukuza mtu kaja anataka toba Musa. Ala ta'lamu, kwani wewe hujui man huwa ashaddu minha dhanban, nani mwenye dhambi kubwa zaidi kuliko mwanamke yule aliyezini akapata mtoto wa nje ya ndoa kisha akamuua? Musa alishtuka kwa lawama hizi anaopewa sasa na Jibril kwamba katumwa na Mola wake na kutajia kwamba kuna mtu ana dhambi kuliko ile. Fakala Musa, Nabii Musa akauliza, waman yakunu ashaddu minha dhanban, ala, na nani mwingine anaweza kuwa na dhambi kubwa zaidi kuliko mwanamke yule aliyezini akapata mtoto kisha akamuua? Faqala Jibrilu, Jibril akamwambia, tariku salati amidan mutaammidan, aliyempita mwanamke aliyezini na akapata mtoto katika njia ya zinaa kisha akambiginya roho akamuua, aliyempita kwenye dhambi ni mwenye kuiwacha sala kwa makusudi mpaka kipindi kikapita. Huyu kampita mwanamke yule aliyeua. Ya Musa, ataradtaha waqad jaat taiba, umemfukuza mwanamke amekuja ataka toba. Ala ta'lamu man huwa ashaddu minha dhanban, humjui wewe nani mwenye dhambi zaidi kuliko mwanamke yule. Tarika salati, anauliza Musa, man yakunu hadha, nani atakuwa mwenye dhambi kubwa kuliko huyu? Qala lahu al-aminu Jibrilu, tariku salati amidan mutaammidan, ni mwenye kuacha sala kwa makusudi, hana dharura yoyote mpaka muda wake ukamalizika.
Inna minal muslimina, hakika miongoni mwa Waislamu, la yadkhuluna almasajida illa fi salati aljumua, wapo wasioingia misikitini ila kwa sala moja katika wiki, Ijumaa tu. Inna minal muslimina, na wanapatikana katika Waislamu, man la yusalluna illa fi Ramadan, wasiotekeleza ibada ya sala ila mwezi wa Ramadhani. Na huo mwezi wa Ramadhani baadhi ya 10 la mwanzo la pili basi, ikishamalizika basi, au kabla ya kumalizika. Inna minal muslimina, na kuna miongoni mwa Waislamu, man la yadkhuluna almasajida, wapo ambao hawaingii msikitini, tiwala hayatihim, kwa urefu wa uhai wao tokea azaliwe mpaka anakufa, wapo hawajaingia msikitini abadan. Innama yadkhulunaha maratan wahida, isipokuwa wanaoingia msikiti mara moja tu. Wa hum mahmuluna ala khashabati almaqabir, huku wakiwa wamebebwa kwenye tusi ya jeneza kuelekea makaburini. La liyusallu, siku hiyo hawaingii kwenda kuswali, wa innama liyusalla alaihim, ila wanaingia kwa kuingizwa kwenda kuswaliwa. Sasa sio kuswali wao. Inshallah tutakuja kuendelea na maudhui hii katika darsa inayofuatia tafsiri ya Qur'an. Na tumemwacha Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam akiwa ameshaingia kwenye sala na ameagiza kwamba mimi msinipe chochote cha kunilevya akili yangu isimtaje Mwenyezi Mungu. Na suala la kukatwa mguu mimi halinishughulishi, isipokuwa ningojeni nikikaa tahiyatu ya mwisho pale mguu wangu nitakunyoosheeni mimi. Wakati ule mimi ninasoma tahiyatu, nyinyi kateni mbio mbio. Kwa nini kiimari?